Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi na Mama Dangote. Mange Kimambi bwana anasema haamini kama kweli Mama Dangote sasa hivi kawa mpore kwa Zuchu. Haamini kama kweli Mzanzibari kamzidi akili. Anasema kwamba Mama Dangote kapigwa na kitu kizito kichwani. Mama Dangote kawa mpole. Mama Dangote ni wa kusema kwamba anaisubiri harusi ya mwanaye kwa hamu. Mama Dangote ni wa kusema kwamba anaisubiri tarehe 14 kwa hamu, na anafahamu kwamba Zuchu anaenda kuolewa. Hapana bwana. Mange Kimambi anabisha, anakataa kwamba huyu si sio Mama Dangote anayemfahamu. Si Mama Dangote anayemfahamu, anayempenda mwanaye kipenzi. Sasa nataka Mama Dangote ulitaka afanye nini? Mwanaye kapenda. Nataka afanye nini? Au ndo ile kwamba watu wanasemaga kwamba eti Mama Dangote aga anachaguliaga wanaye mwanamke wa kumuoa. Sasa Mange Kimambi bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti hapa kile kitu ambacho kiliweza kutokea juzi hapo ambapo Mama Dangote aliweza kuposti picha yake na Romy Jons akaenda kumuuliza eti tarehe 14 Zuchu anaolewa Mama Dai, na Mama Dangote akasema kwamba anavishwa pete, haolewi, anavishwa pete. Unaona sasa hilo jibu Mange Kimambi ameliona kama ni la kinyonge fulani hivi. Hilo jibu Mange Kimambi ameliona hapana bwana, huyu si Mama Dangote ambaye namfahamu mimi. Anasema kwamba Zuchu kawanyosha Watandale. Zuchu kawanyosha Watandale. Kweli hata mjanja na mjanja wake. Kweli ni maamini hata mjanja na mjanja wake. Kweli Mama Diamond ni wa kujibu kinyonge hivi kwa harusi ya mwanaye kipendwa. Nacheka mwenzenu mimi. Wazanzibari oye. Mama Diamond yaamini anachokiona. Khadija Kopa kampiga na kitu kizito kichwani. Kweli Dr. Sandra mchoma sindano leo kachomwa yeye sindano. Kweli Dr. Sandra mchoma sindano leo kachomwa yeye sindano. Nyewe Wazanzibari ni balaa. Maana sasa hivi wanaendesha serikali. Eti kuanzia fani mpaka bwana. By the way, mama yetu ni mtu wa kule pia. So anasema kwamba Diamond pia naye wameona wapite naye. Zuchu hongera sana. Yani wametuachia baba nono tu. Jamani, haya mambo ni hatari. Jamani, haya mambo ni hatari. Jamani, haya mambo ni hatari. Kwa sababu kwamba nyimbo ya mwambieni tu hiyo, hakuna kingine. Mwingia saa kwamba kumbe umbea unauchukulia juu juu tu eti. Jamani, ha? Ukipewa habari fanya uchunguzi kwanza. Ndoa hamna hapo wala haipo. Tulieni muone tarehe 14 kuna nini. Nilijua Mange Kimambi una habari za ndani, kumbe na wewe hujui chochote. Haya bwana. Sasa kwamba can't wait tarehe 14 Februari. Kwa sababu kwamba hii ni kiki, sidhani kama Khadija Kopa atakubali kweli kweli kumkabidhi mtoto wake kwa mnyonya damu. Tali. Tali kweli kweli. Sasa kwamba dada wa taifa, najitahidi sana na stori zako na nakuamini sana, mara nyingi unasemaga ukweli, ila kwenye hili hakuna ndoa. Hata mwaka jana walitrend na hii tarehe mwisho wa siku ikawa hakuna lolote zaidi ya miziki yao. Nakubali. Sasa kwamba yani kote nimeona baba nono. Yani kote nimeona baba nono tu. Ila kwa Wazanzibari tulivyo na huyu baba nono hapana. Mwingine sasa kwamba ila hii ni kiki tu dada Mange, hakuna ndoa hapa. Zuchu anataka kutoa albamu yake. Kwa sababu kwamba dada wa taifa, sinaga shaka na kazi zako, lakini hili la Zuchu kuolewa na Diamond kiukweli tumepigwa na kitu kizito kichwani. Hakuna kitu kama hicho. Sijui, lakini wacha tusubiri. Sasa kwamba huu mwandiko sio wa Mange Kimambi guys. Kwa sababu kwamba hii ni kiki tu dadangu, sio album. Basi ni NJ video, kwamba basi ni kama sio album basi ni eti NJ, lakini alikuwa ameandika NJ lakini ni video ya Mwambieni. Kwa sababu kwamba hapa kuna uwezekano mkubwa wa kuwa ni album inazinduliwa na kuna kitu kingine kinazinduliwa, ila sidhani kama ni ndoa kweli. Kwa Sasa kwamba Wazanzibari tuna jambo letu. Mange Kimambi, harusi hapa haipo brother, sister. Kwamba hakuna Mange Kimambi hakuna hapa harusi sister. Ni album tu anatoa. Hakuna cha harusi wala nini. Huyo mwingine sasa kwamba kwa hiyo wanafunga ndoa hiyo tarehe 14 au? Sasa kwamba hakuna harusi pale, ni nyimbo. Ama kuna kitu kingine ni cha kibiashara wanataka kukizindua. Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Kama kweli wapo kwenye mahusiano basi anamtumia tu kama anavyowatumia wengine. Mwisho ataachana tu, ila Zuchu awe makini sana. Anaweza akamkuta ya Harmonize ama mapenzi yakisha, basi hata hizo kazi hazitafanyika. Kwa sababu kwamba naipenda sana hii hapo. Nimekuwa nikifuatilia Dada wa Taifa, ingawaje mimi ni Mkenya, lakini hii mambo yote ya Diamond na Zuchu naona ni kiki tu. Diamond hajasema chochote, na kama kuna kuvishwa pete, mbona kaisema na inafaa iwe surprise. I think kitu wanafanya ni kufunika hii story ya Wema ndio wao wazungumziwe. Ingesa kwamba hapo kwenye Baba Nono, jamani, kaa nimecheka, utafanya Aunty Ezekiel afe mapema wakati bado hajapona. Kwa sababu kwamba Zuchu ana akili sana, sio kama hao wasichana wengine wenye mahadili. Anasema Zuchu ndo msanii msichana sahihi kwa Diamond Platnumz. Na wanajuana vizuri sana. Mtu haoi kwenye mazingira yaliyo mtu huoa kwenye mazingira yanayomzunguka. Kwa sababu kwamba acha umbea bwana. Nani kakwambia hana furaha Mama Dangote? Anacheza na akili zenu tu. Ndio maana mnapenda kweli kweli. Mnapenda kweli kweli kusikia. Kwa sababu kwamba yani kuna kitu juu ya hili. Sidhani kama kuna pete au ndoa kwa hawa watu. Kuna kitu wamekubaliana wafanye na huyo Mama Dija pamoja na Diamond. Kwa kiki hapana, kwamba kwa kiki fulani hivi simtaona. Anasema kwamba sijui kwa nini Mange Kimambi bado hujawastukia hawa watu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nao umeanza kuniboa. Unaandika kabisa habari za unaandikaga habari za ukweli. Una uhakika kabisa tarehe 14 ni ndoa? Au na wewe tunashadadia comment za Romeo? Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Kwa comment yako hapo chini sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.